Ulinikuta labda mimi kichakani ukanichukua ukanitunza.
Ona kwa macho yangu mawili haya hapa mikodokodo.
Haisi wewe chizi eh? Kwa taarifa za uongo ulikuwa una maana gani? Hivi unajua kama ni uuaji sana uliofanya wewe? Unaenda wapi?
Wewe unaanza kuuliza mimi naenda wapi wewe?
Sasa mume wangu, kuna ubaya mimi kukuuliza unaenda wapi?
Hivi wewe ukijiona unaanza kuuliza mimi naenda wapi wewe? Viki, wewe ni mwanamke ambaye una sura mbaya, una umbo baya. Viki, kwanza namshangaa huyo Mungu tu alikupa sifa au ukajiita mzuri. Kwanza huyo Mungu alikupa sifa kuita wewe mzuri, amekosea. Kwa sababu hapo ulipo umejaa maziwa, huna kiuno, ujikane tumbo liko wapi? Wewe mwanamke aina gani wewe?
Mume wangu, unanifanyia yote kwa sababu unajua familia yangu inahitaji sana msaada wako. Au kwa sababu unajua mimi nimezaliwa kwenye familia maskini ndio maana unanifanyia mambo kama haya. Hakuna mtu aliyeomba kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini. Kila mmoja ana ndoto ya kuja kuwa tajiri na kuzaliwa katika familia bora. Anayepanga ni Mungu tu. Usisi kufikia katika maisha ulionayo ndio umemaliza babangu. Kuna wakati aliopanda huwa anashuka.
Viki, nahisi uliniroga. Mimi na akili zangu timamu kakuwa mwanamke kama wewe. Wewe ndio kuolewa na mzimu wa Ruta. Mimi ndio Ruta mwenyewe. Ila wewe uliolewa na mzimu. Wewe mwanamke gani? Ukitembea kama unaenda kupiga penati. Mwanamke ueleweki. Yaani wewe Mungu akupiga kofi, pap, nenda huko duniani. Umekutana na mimi mtoto watu mzuri, kijana tu handsome boy, lakini wewe ueleweki, huna mbele wala nyuma. Viki, mimi nahisi nimekosea kupenda. Lakini huna kitu chochote kunishawishi mimi kama mume wako. Ukijiangalia, unaweza kuendana na mwanaume kama mimi? Kwanza hapo ulipo unatembea kama ule golikipa wa Yanga huko hivi. Sasa unaweza kuwa na maisha kama mimi wewe? Tena nijua natoka hapa nje, napata upepo mzuri, nakuja kukutana na harufu mbaya kama wewe. Mbavu nini?
Ruta.
Sasa nini?
We, unanisisimua.
Mungu.
Nchumu tena. Ah, una mzuri.
Unaniumiza ujue.
Unanifundisha. Kuna rafiki yangu anaitwa Boyo Msukuma, akileta ng'ombe zake hapa Dar es Salaam, akibusiwa tu anatetemeka mwili mzima, aitwa Boyo.
Acha ujinga. Hebu kwanza jamani. Ruta jana mzuri, hesamu amana.
Nakwambia kitu mwenzio.
Nimekukubali yani. Au hujanipenda?
Nchumu tena, nchumu tena.
Hujanipenda?
Ukinishika hivi mwenyewe, nakushumu tena.
Hey. Mungu anipe nini mie jamani kwa Ruta wangu?
Afu Mungu ambe kitu, mimi kumuoa mwanao anakaa vile nimechelewa. Bange kwa wewe.
Sasa kumbe.
Unaweza. Hebu mchumu tena.
Mimi ndo zangu hizo za kizamani.
Kama ile liboi imetoka koko Sukumani analeta ng'ombe. Nani? Mama yangu. Chao. Chao. Sasa sikiza kwambia hawezi kushindana na mapenzi yetu. Mapenzi yetu yana nguvu. Acha kumwangalia. Mapenzi yetu si yana nguvu kuliko mbea.
Ataenda kusema.
Ah, sio.
Mwangalie.
Mbali. Ukikata hapa kuna mumeo na mamako.
Mwenzangu sije nikaonekana mbea bure. Nenda kajionie mwenye make nikikwambia unabishaga. Fanya haraka mimi nageuze zangu sionekane mbea. Mimi narudi.
Una uhakika lakini?
Yupo hapo, kimbia chapuchapu.
Da, kumekucha. Kumekucha.
Wewe unafanya nini?
Tunamsubiria jamaa hapa ameenda kuchukua sururu hapa tuchimbe msingi tupate hela.
Ulikuwa umekaa na nani?
Hivyo una akili kweli? Ah, nimekaa na nani? Nakaa na majani. Nimekaa na nani hapa? Au nikupea majani basi aondoka na.
Hivi unajua mume wangu utakuja kuniona pressure.
Ah, wewe kumbe akili huna. Nisikize nikwambie. Nimekaa hapa nasubiria vipengele vyangu mimi vya hela. Usiwe pale nyumbani unakaa tu unapata hela. Nakupa tu hela matumizi. Mimi tulia zangu hapa napunga upepo.
Wewe una uhakika ulikuwa umekaa peke yako hapa?
Mimi nimekaa peke yangu hapa na hakuna mtu. Na hakuna
Mbona mimi nimesikia kwamba kuna mtu ulikuwa umekaa naye hapo, tena ni mwanamke.
mwanamke unamjua? Mimi na mwanamke gani zaidi yako wewe? Ah, yupi? Ah, nipe mwana. Chika anavyochungulia, kama mjusi kaona kenge.
Au umemficha wewe?
Amekuwa hela yule? Kumbe akili huna wewe kumbe.
Sawa, nyanyuka twende nyumbani.
Ah, mimi siendi nyumbani nasubiria shughuli zangu za hela hapa.
Unasubiria kazi eh?
Eh, nasubiria kazi.
Basi leo na mimi nakaa hapa hapa tunasubiria kazi.
Ah, kumbe naye mtoto kautaka eh? Basi baba tuondoke basi. Mungu wangu, huyu utanidondosha mke wangu mapenzi haya. Sasa nikwambie kitu. Afu ile gauni lako zuri.
Na lolote. Kama unalijua bei yako.
Ah, nivute mkono kidogo. Nikubebe. Au huku.
Wapi?
Kutoka utaka.
Kiukweli maisha naishi baba na mama mimi siyapendi. Yanifanya mimi sisome vizuri.
Mwanangu, kuwa na amani. Najua unapitia wakati mgumu na pale nyumbani mambo ni mengi sana ambayo yanatokea. Sawa, eh? Wewe ni binti mdogo na wale pale ni wazazi wako. Sawa? Wewe angalia masomo yako. Ukiona umerudi shule, ukikuta wanagombana, ingia chumbani kwako, nenda kasome. Sawa? Ama ukiona huwezi kabisa, kama ukiona umesoma labda umechoka, lala. Mwanangu mzuri, ile usiingilie wala usiwasikilize. Na kama ukiona wanakupigia kelele unataka kusoma, nenda hata kwa bibi yako. Sawa eh? Nenda kwa bibi yako na begi lako na daftari zako, nenda kasome huko. Umeelewa vizuri? Lakini wale pale ni wazazi wako. Sawa mwanangu? Ehe. Sasa ndio hivyo mwanangu, usiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa. Umeelewa vizuri? Umenielewa?
Sawa mama mdogo, nimekuelewa. Ila hamna suluhisho la hilo jambo. Maana nikikaa kidogo nikitaka kusoma, mara vyombo vimevunjika. Nimekaa tena mara wanapiga kelele. Mimi nitasomaje kwa staili hiyo?
Kama nilivyokuambia, suluhisho lipo na wale pale ni watu wazima. Sawa? Wanawekwa chini sana, wanaongea na wazazi, bibi wanaongea nao. Kwa hiyo usijali, yaani usiwe na hofu kuhusu chochote, mambo yatakaa sawa. Umeelewa vizuri? Ehe. Wewe jali kuhusu masomo yako. Wewe ni binti mdogo, una ndoto nyingi. Si unajua mwanangu? Eh? Wewe si unajua ndoto zako mwenyewe. Kwa hiyo wewe jali kuhusu masomo yako. Wala usiwe na wasiwasi na wazazi wako, yale ni mambo ya watu wazima. Umeelewa vizuri? Wewe hapo unachotaka kujali ni masomo, umekula, umevaa, umeoga. Hivyo ndio unatakiwa. Si kila kitu unapata lakini. Na baba hakugombezi wewe. Umeelewa vizuri? Kama alivyokuambia, ukikuta una ugomvi wao, beba begi, njoo nyumbani kwa bibi. Umeelewa? Utanikuta. Na wala usiwe na stress zozote. Wale ni watu wazima. Na yale pale ni maisha ya kawaida sana kwenye jamii, sawa? Basi uende nyumbani.
Haya, bye.
Umeelewa vizuri? Haya basi usome, ujitahidi kusoma kama alivyokuambia.
Haya.
Nakusikiza shemeji yangu.
Unajua nimekuitia nini hapa? Hivi shemeji, kwa umri wako unaona mambo unayofanya kwa sahihi kweli? Eh? Hivi mtu mzima kweli jamani, mpaka mtoto wako mwenyewe binti mdogo yule unakuwa unamharibu kiakili. Nimekutana naye njiani, unajua mtoto analalamika kweli? Eh, anaongea ni kwa unyonge. Anaonekana kabisa kwamba akili yake haipo sawa kwa mambo yenu mnayoyafanya. Eh? Mnagombana gombana nini nyewe watu wazima? Eh? Mimi cha msingi ninachotaka kusema, nyewe ni watu wazima, mnapokuwa mnagombana muangalie muda sahihi, mtoto wenu yupo ndani. Nyewe mnakorofishana nini? Mnaongea maneno mikali, mtoto anakuwa hayupo sawa. Yule ni mtoto mdogo, mnamharibia ndoto.
Mariam, ugomvi wangu na mke wangu ukimwasili mwanangu, wewe unakuhusu nini?
Mimi inanihusu kwa sababu pale anayeharibikiwa pia ni mwanangu tuseme.
Mariam, usiuze habari za nyumbani kwangu. Nadhani ulivyoniita hapa nikajua labda umekubalia ombi langu kwa sababu ni mwanamke mzuri sana. Alafu unapopigwa simu na mrembo kama wewe, labda kidogo nilishtuka. Nikajua niambie shemeji, leo unitoe out. Eh? Nikupeleke sijui kidimbu, nikupeleke wapi? Nikategemea hivyo hapo utaniambia maeneo ya shemeji yangu. Wakati mimi namshawishi dada yako ni moli kwetu.
Gani? Kile kwambia. Unakosea sana. Na wewe ndio mwenye matatizo. Kumbuka ile familia yako unaiharibu wewe mwenyewe. Si umeelewa? Familia yako unaiharibu wewe mwenyewe. Yule mtoto mdogo vile hawezi kuja kuniambia kwamba mama mdogo, mimi nyumbani kule kusoma nashindwa, nikitaka kusoma vitu hivi. Kitu gani kinakuwa kinaendelea kule?
Unaposema mimi nimjengee maisha. Amekuwa kiwanja.
Wewe ni mtu mzima, huna hekima.
Kwenye mwili wake kuna katu pale basi.
Huna hekima, huna hekima shemu.
Ah, mimi na Fatuma sina hekima. Ila tu nachokwambia mwenyewe nakupenda. Hapo mwenyewe nakuhitaji.
Eh.
Yeah.
Kumbe baba mshenzi eh?
Mimi sio malaya. Mimi kwanza mwenyewe nakupenda wewe. Kwanza nimekosea sana kumuoa dada yako. Ni bora ningekuwa wewe. Unajua shemeji wewe mzuri sana. Unajua shemeji wewe umeumbika sana.
Astaghfirullah wewe.
Na shemeji mimi nakupenda kutoka moyoni. Na nilijua ulivyoniitia hapa. Nilienjoy sana. Ila mimi nakupenda.
Yaani ukweli akili huna. Mimi najua hata naongea na mtu wa maana basi ambazo akili zimo kichwani. Mimi nimekuita kwa sababu ya mtoto, sijakuita. Umeona nimemzungumzia dadangu hapa? Nimekuita kwa sababu ya mtoto. Nyie watu wazima mjielewi bwana.
Hiyo sauti yako naendelea kuongea inanishawishi sana. Ila tu jua mimi nakupenda sana. Mwah. Nisikizani maisha ujue.
Kwani kila siku nataka tu tunapigizana makelele lakini wewe.
Sasa mbona nini?
Mimi nataka hela.
Nisikilize kwambie. Mimi sina hela, kazi zangu mimi vibarua hapa mjini na watu wananijua kazi zangu.
Kwa hiyo ulikuwa unanioa ili kusudi kunitesa, si ndio?
We nini babu? Nisikilize.
Naomba nisikilize. Unajua nisikilize. Kuna muda nataka tuongee nyumbani, hutaki. Sasa leo nataka twende.
We mwanamke.
Wewe nini? Ni twende huko.
Nisikize.
Twende.
Mimi narudi.
Utake. Unarudi wapi? Unarudi wapi?
Sinaza huku.
Wewe.
Nisikilize kwambie. Jamani, nimeoa nimeolewa.
Naomba usinichanganye.
Nisikilize.
Wewe Luta, naomba usinichanganye.
Nisikilize
Nimechoka unajua na wewe maisha ambayo tunaishi. Twende. Twende.
Sasa nisikilize nikwambie mke wangu. Nisikilize. Mimi tumekubaliana mawili, nikuoe, kula mavazi ujitegemee. Haya, hela matumizi inatolewa wapi mimi?
Aha. Kwa hiyo mimi nina nijitegemee na mavazi nijitegemee, si ndio? Eh? Kwa hiyo ulinioa mimi kama picha picha au ulinioa mimi kama katuni?
Sasa usichokijua wanawake wenzio mimi wananipenda. Mimi Sambuyu ya mtaa.
Yaani wewe usina kustiri tu. Hivyo unahisi mimi na tunaendana?
Kumbe hujui mimi mwenzio akina boy wale uko wao wote wanaita mimi Samboy. Alafu mimi nikwambie kitu, mimi ni bonge la bwana. Na kushangaa tu wewe bao utakaovimbe mtaani hapa. Kwamba umeolewa na mwanaume mwenye hela, umeona mwanaume mwenye Samboy ndio mimi.
Naomba nisikize. Kwa hiyo wewe kwa sababu unajua una wanawake wengi huko unahisi ndio maana unaninyanyasa, si ndio? Hivi unategemea mimi nashindwa kwenda kutafuta mwanaume wa saizi yangu, mwanaume yote ambaye anaweza akanivisha? Hivi unajua kama mimi mwanamke wako ni mzuri? Hivi unalijua hilo? Hata ukinitazama tu mwenyewe. Uone kama mimi mwanamke ni mzuri? Hivi tukiongozana mimi na wewe tunaendana?
Unajua wewe, nikwambie kitu, ushamwona tembo wewe? Tembo una mwili wa tembo mke wangu.
Na wewe je, wa farasi?
Mimi bonge la bwana.
Wewe si wewe naona kabisa nguruwe mjane wewe.
Kumbe wewe hujui. Wenzako wanakucheka. Naambiwa mimi Ruta umeoa tembo pale nyumbani. Hii kuitembea kafu hujaandaa kupiga penalti.
Okay, sawa. Kwa hiyo unaamua kunitukana.
Sio kutukana kwa sababu mke wangu wewe atakuwa mimi unilee, unitunze. Kama wewe hujui.
Sasa nikinyanyua huu mguu wangu, Ruta, narudia tena. Mimi si mkeo? Si umenioa eh? Umeshindwa kunitunza eh? Umeniambia kwamba kula ni juu yangu sasa hivi na mavazi. Wakati tunaoana hizo sheria hazikuwepo. Babangu, sikia. Nikitoka hapa sasa hivi, naenda huko. Nitaka kwenda mimi, nitakachokifanya mimi, nitapata pesa, nitakula chochote. Ila ikifika ule usiku ule, usiniguse.
Asa mke wangu sikiza, wewe utunze umekuwa vyombo vya kabatini babu. Ila mimi nakufuata mke wangu, mimi nakupa hela.
Sasa Imakulata, umenitoa huko, umeneta huko mapolini na kusikiliza umekaa kimya, eti oh sijui nianzie wapi. Kwani mpaka umetoka huko nyumbani umenitafuta mimi mpaka uliponikuta mpaka kunileta hapa. Ulikuwa unajua unataka kuongea nini?
Dadangu, usichokijua ni sana usiku wa giza. Huyo Ruta na mamako hapenzi. Sijui unaelewa?
Wewe mtoto wewe. Umetumwa eh? Naomba nisikilize. Unapoingia kwenye masuala ya mahusiano, umegusa engo ya uhai wangu mimi.
Hivi unajua uchungu wa mahusiano wewe? Kama kuna mtu kakutuma, kamwambia hivi, Victoria sio mwanamke mpumbavu wa kuvunja ndoa yake eti hata kwa maneno ya kuambiwa. Unanielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho kusikia hizi kauli za kuhusiana mama na Ruta. Hivi unajua kama yule ni mamangu mzazi? Hivi uone kama namtukana? Yule mama yangu mimi aliyonizaa mimi kaenda mpaka leba miezi 9, kanilea mpaka mimi Viki kufikia umri huu. Bwana wangu mwanaume wangu anajua mpaka mali kala yeye. Unaweza kusema anatembea na mwanaume wangu? Wewe mtoto wewe. Naomba nisikilize. Naomba unisikilize. Siku nyingine endapo nikisikia upuzi kwenye mdomo wako, wewe nitakukamata kama mdogo wangu ambao unanifuata, niliyozaliwa naye tumbo moja, aliyenyonya ziwa moja na mimi, nitakukunguta. Na hiki kimdomo chako iwe mwanzo na mwisho. Unanielewa?
Unanipiga?
Iwe mwanzo na mwisho. Na sio hapo tu, nitakukunguta.
Unanipiga? Ila kweli
Na bwana, hivi mamako anaweza katembea na bwanako wewe?
inategemea na tabia za mtu.
Inategemea na nini? Wewe, yule ni mamangu ambaye amenileta duniani. Narudia tena wewe mtoto. Chunga huo mdomo wako. Chunga maneno yako. Cheza na umri wako. Uwaambie hao wajinga wenzio, Viki hataki upumbavu, hataki ujinga. Ushenzi wenu pelekeni kwa ushenzi wenzenu. Unanielewa? Unanielewa? Huo ushenzi wako. Huo ushenzi wako. Naomba ufukie hapa chini. Nikimaanisha usije ukajaribu hata siku moja kuniletea hizo mada zako za kipumbavu na za kishenzi. Ishia huko huko kwa wajinga wenzio.
Ila ninachokuelekeza mimi, Ruta na mamako ni wapenzi. Unaniona mimi mdogo, ila ninayokuelekeza ni ya kweli.
Bila shaka wewe mtoto umerogwa. Na mimi kama sio mtu wa kujitambua, nitapata shida sana, nitavunja ndoa yangu kwa ujinga wako.
Sijalogwa.
Ila tu cha kumalizia, uende ukawafikishie hao walokutuma. Kama wanamtaka bwana wangu waje kwa staili nyingine, lakini sio kwa kuvunja mahusiano yangu. Ila pia uambie hivi, Viki kasema hivi, kuna mvaa uniform afu kuna mwanafunzi. Kawaambie na ujumbe wafikie.
Hivi mama, unajua maneno yashakuwa mengi sana hapa mtaani. Wewe unajisikiaje hizi taarifa zinazoenea hapa? Ama hata ukienda sehemu labda ukiwa unapita watu wanakuongelea unajisikiaje? Eh? Tena unakuongelea vitu vya ajabu kabisa, bora hata ingekuwepo jambo jema lenye hekima. Mama mtu mzima kama wewe kweli unasifika kabisa kwamba yani wewe mama zoa zoa, unaenda kumzoa mpaka mkwe wako.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto koma wewe. Huo mdomo wako mtoto tena koma. Haya, wewe anakuhusu kitu gani?
Inaniuma kwa sababu ni dadangu.
Kama dada yako ndio nakuuma. Mume wako wewe yule. Hapa nataka nikwambie kitu. Tena unisikilize kwa makini. Unisikilize. Yule Ruta yule. Tena wewe mume wangu ndio simwache. Kitu kingine ninaitangaza ndoa. Upo? Ninaitangaza ndoa. Dunia nzima waijue. Sasa mimi nataka siogopi mitaani, siogopi kwenye nini? Wanaosema waseme simsikilizi nyani wala kiwete. Upo?
Yaani mama, sije kuona mwanamke ambaye hana hekima, mama ambaye unajua kabisa umezaa mabinti wawili, ambaye unafanya vitu vya kipumbavu kama hivi tena kwa mkwe wako, yani mkwe. Kweli mama? Yaani bure kabisa we mama wewe. Na sikufikiria kabisa kuja kuwa na mama kama wewe. Yaani umenizaa kwa bahati mbaya nafikiri.
Hebu kwenda huko. Muangalie minywele yake vile kama shetani. Wewe ndio tena umezaa. Kwa taarifa yako, dada yako nimemzaa mimi na wewe nimekuzaa mimi. Ninalotaka ninalifanya na unifanyi lolote. Kama mbeo dada yako, kama mna vitu vyenu fanyeni, lakini kwa Ruta, subutu. Uwe mtoto amenikaa hapa.
Ruta, nimekuita hapa na malalamiko kuhusu wewe na yule ndugu zako. Sijui ndo wake zako wale. Yule Mariamu nimekutana naye njiani kantilia fujo, kanjazia watu, kanzalilisha na niambia mimi natoka na wewe. Ah, tangu lini mimi nikatoka na wewe? Wakati wewe ulinitongoza nikakukatalia. Na sio Mariamu tu, hata kuna siku nimekutana na mkeo, naye pia alinijazia watu na kunikunja nusu anipige. Na alinilalamikia kwa mimi natembea na wewe. Ah, tangu lini mimi na wewe tunatembea?
Wewe ukiwa na mimi kutakuwa na kitu cha ajabu.
Wewe ukome. Siwezi kutembea na wewe. Marufuku. Wewe pia ni shemeji yangu bwana. Yule mkeo ni rafiki yangu mimi. Unataka tuchangie uchafu? Maana huo ni uchafu.
Kuanzia mama yake, kuanzia Maria mwenyewe, kuanzia Viki mwenyewe, wote ni malaya.
Asa mimi hanihusu ndio kunzalilisha kule. Ani kanjazia nzi.
Kanjazia nzi, yani nusu tupigane. Hapa nina hasira, nilikuwa nakutafuta kwa tochi naona nilikuwa sikuoni. Mimi siyataki hayo. Yaani kaa na familia yako, waambie kabisa mimi sijai kutembea na wewe. Tena wanikome. Sitaki Ruta, sitaki. Na kama vipi mkae mbali na mimi. Kiufupi sitaki.
Asha, kwa nini ukinipa penzi kuna shida gani?
We! Ukome Ruta. Tena nimekwambia ukome. Hivi nakuelezea shida zangu tena wewe unaongea upuuzi wako, mbona uko hivyo?
Ah, mwenzio mimi nakupenda.
Sitaki, nimekwambia sikutaki. Ha? Sitaki kunifuatilia wewe na hiyo familia yako ya machizi. Mnikome na nitakuja kuwafanyia kitu kibaya, ulimwengu mzima utanishangaa. Nimekwambia unikome mbwa wewe.
Mama yangu kafanya kweli. Yaani huyu mwanamke angejua mimi nilivyokuwa mtamu, haki ya Mungu asingenikataa. Huyu anakosa bahati kuwa na mimi huyu. Ila huyu dada yake iko jikoni. Na lazima nimpate tu.
Shem. Mimi ndo nishafika, ndo niko hapa nje. Ndo nakusubiri. Shem, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya mke wako. Sawa. Mke wako vitu anavyofanya sio vizuri. Na mimi mpaka ukiona nimekufuata wewe, ujue anavuka mipaka na ameniumiza sana. Umeelewa vizuri? Wewe Ruta unamfahamu?
Najua.
Na unafahamu kwamba ni shemeji yangu.
Ndio.
Kamuoa dada yangu. Si ndio? Sasa mke wako inawezekana vipi na anajua kila kitu kinachoendelea na anatoka hapo anaenda kwa Ruta? Yaani wanajenga kama mahusiano hivi. Yaani kiufupi ni kwamba mke wako na Ruta wana mahusiano. Angali mke wako anajua kwamba Ruta ni mume wa mtu.
Shemeji, unaongea una uhakika nayo kweli?
Nina uhakika na mke wako mpaka nimesimamishana naye, tumegombana kweli kweli. Yaani tumeongea maneno makali mimi na mke wako, na mke wako anaisha mpaka kujiamini yani. Vitu gani anafanya? Ndio maana nikaja nikakufuata wewe, nikuelekeza nikwambie kabisa kwamba akaa chini na mke wako muongee vitu anavyovifanya. Mimi wala sifurahishi navyo, na sidhani kama kuna mtu mwingine pia anaweza akafurahishwa na mambo anayofanya mke wako. Kwa sababu anajua kwamba anavunja sheria za ndoa ya mtu.
Sawa shemeji.
Anamuumiza dada yangu mimi. Haiwezekani dada yangu akae tu analia tu muda wote kwa sababu yake yeye. Naomba ukae chini na mke wako muongee, anayoyafanya sio mazuri. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa shemeji. Tuongee.
Sawa basi mimi ndio hivyo tu.
Hamna.
Mariam, ulichokifanya sijakipenda kabisa, yaani kabisa sijakipenda. Afu kumbuka mimi na nyie ni marafiki. Wewe tumegombana mimi na wewe. Ni maugomvi ya wanawake. Kwa nini unaenda kumhusisha mume wangu? Umeenda kumwambia mume wangu, unataka univunjie ndoa yangu.
Shogangu, naomba tu unisamehe. Na naomba tu tusameheane. Yaani tulivyogombana pale nilipotoka sijafikiria wala sijaweza chochote, nikakurupuka moja kwa moja mpaka kwa mume wako. Lakini najua tu zile zilikuwa ni hasira. Na nina imani tu mtakaa sawa. Yaani nilichokuja kugundua, Ruta ni mtu wa ajabu sana. Alafu yani yule baba ana tabia chafu kweli yani. Ndugu yangu, sikuwa nakutana naye, baba yule anajielezea, anajiporomosha maneno, eti anadai kwamba ananipenda hadi mimi.
Kwa hiyo hadi wewe pia akakutongoza, maana mimi mwenyewe kanitongoza na nikamkataa. Kwa hiyo hadi wewe kakufuata. Hivi mbona hana haya yule?
Maana yake haiwezekani kwamba anakuja anatoka kwa dada yangu, ananifuata mimi. Sikufahamu kwamba yule baba ana tabia za ajabu, na kama asingethubutu kunifanya mimi basi nisingeamini kwamba kweli kile kitu wewe hujakifanya. Ndio maana mimi nilikuja pale shogangu na hasira kusema na kote kule anataka kutuharibia urafiki wetu kisa mtu mmoja tu kweli. Dada yangu mara ya kwanza sikuwa namuamini vile alivyokuwa analalamika, ananiambia hivi, ananiambia hivi, ila nilichokuja kugundua dada yangu anapitia mateso makali sana mle ndani.
Yule nahisi Ruta kuna kitu kamfanyia dadako.
Yaani sasa mimi uhakika sina.
Ani nyie mkizubaa yule atazama moja kwa moja, mkaangalia upande wa pili muone. Si bure, maana kafanyia vitendo vyote vya ajabu ajabu. Kwa nini anazidi kumng'ang'ania? Kaangalieni upande wa pili na washauri. Nitakuja kunikumbuka baadaye.
Upande wa pili.
Wewe ujiongeze kwa mganga. Mpaka watu wasikie.
Shoga yangu, mambo ya kwa mganga hayo. Kuna uhakika dadangu atasaidika mwenzangu?
Nina uhakika ndio maana nimeongea.
Kwa kuna mtu unamjua ambaye tu unajua kabisa kwamba dada yangu atasaidiwa vizuri?
Yupo. Kitoa hapo sasa miguu yako kwenda nyumbani. Kamkalishe mama kikao muongee hilo swala. Mimi nitapeleka.
Hapo kama umenifungua kitu. Sasa subiri tuone tunafanyaje. Mimi nitaenda kuongea na mama kabla sijaenda kwa dada. Nitaongea na mama, maana dada nikienda kumwambia sijui mume wako nini nini, yule si unamjua akili zake. Kwa hiyo nitaenda kuongea na mama.
Maana kila akiambiwa elewi, yule pale kanata tena pale. Au
Mamu, kuna jambo moja nahitaji sana nilifahamu. Kiukweli kwa upande wangu napata wakati mgumu sana. Kuna maneno mtaani yamezagazaga sana kila kona, kwa wanawake, wanaume, mpaka na watoto. Na sijui ni kipi cha kufanya ili mradi nipate uhakika wa kuhusiana na hilo jambo. Ni kumuhusu mama.
Kafanya nini tena? Maana huu mtaa uishiwi mambo tena. Hayo umesikia nini?
Inavyosemekana mama ana mahusiano na Ruta.
Shemeji?
Yeah.
Imekuwaje tena?
Na pia sijaambiwa na mtu mmoja wala wawili. Sasa hivi umekuwa ndo wimbo kila nakoenda. Nikiingilia chocho ya kulia, ya kushoto ni maneno hayo hayo. Ya kwamba familia yetu imekuwa ni familia chafu ambayo haipaswi kuigwa na mtu yeyote katika hii jamii.
Hebu hapana bwana. Hapo ni kwanza, yani kwanza unavyoongea hivyo ni kama vile unamkosea heshima mama yetu. Yaani ukutakiwa kabisa kufikiria kwa kitu na kuniita mdogo wako tutakuja kukaa chini kweli tunamwongelea mama maneno mabaya kama haya kweli dadangu? Hapana. Yaani sijui hata nikwambieje. Yaani kwanza umeniambia kitu ambacho ni kigeni, alafu yani wewe mwenyewe kwanza umeniita hapa hata hujafikiria kwa sababu wewe ndo mtu mzima. Unafikiriaje mama maneno mabaya kama haya? Yaani unavyomwona mama yetu jinsi alivyotulea sisi tukiwa mpaka yani kuanzia wadogo, katulea kwa heshima.
Mdogo wangu.
Wewe mwenyewe una heshima mpaka umekutana na shemeji Ruta, ina maana ni watu ambao yani tumelelewa vizuri. Wewe fikiria hata sifa yetu hapa mtaani. Kweli mama huyo yote na akatoke aende akatembee na shemeji. Hebu kwanza punguza sauti yako yani.
Kwenye kusikia ndo tuhuma hizo nyingi ambazo nazisikia, ila bado kuthibitisha. Lakini kikweli kuna muda hata mimi nafikiria sana kwamba yamkini nisipokuwa makini naweza nikavunja ndoa yangu kwa ujinga wangu.
Hapana. Acha tu nikwambie dada yangu kitu kimoja. Kuna watu hapa mtaani hawapendi kuona watu wanakuwa na furaha labda na amani kwenye familia yao. Unajua kitu ambacho kinaendelea, yani kuna watu wengine wanapenda kuona vita kwenye familia za watu. Umeona? Yaani huwezi kufikiria eti neno baya kama hilo kuhusu mzazi wetu, bora hata angekuwa mtu baki au mama wa kambo. Yule ni mama yetu mzazi ujue. Hujafikiria hata mara mbili mbili, yani hujakaa chini ukafikiria. Wewe ushai kuhisi nini labda yani mpaka wewe mwenyewe unakuwa na wasiwasi, ushai kuhisi nini labda kitu kama hicho?
Hapana, mimi ni kusikia tu, japo siku zote wanakuambia kwamba maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Lakini pia nakwambia kwamba usifanye maamuzi bila kuchunguza. Lakini pia wanasema ukiona jambo linaongelewa sana ujue lipo, na kama halipo ujue linakuja.
Dada, mimi sinaonekana mama hapa muda wote. Na ndani mimi tunaishi mimi, mama, wewe muda mwingine tena upo labda uko kwa shemeji, mimi nakuwa na mama muda wote. Hivi mimi naweza kukuficha jambo wewe? Unavyohisi yani. Yaani mpaka waje wajue watu huko mtaani wote, mimi humu ndani sijui kweli?
Lakini hilo nalo neno sana mdogo wangu.
Yaani wajue watu huko nje, yani ajue mbea fulani, ajue Mwajuma, ajue Aisha, ajue nani, sijui ajue mke wake nani. Mimi humu ndani sijui tu. Au hata usiku yani nisisikie tu anaongea na simu labda hivi hivi. Kwanza mimi yani toka baba yetu hayupo mimi sije kusikia hata mama sijui labda na mahusiano labda sijui na nani na nani, hizo skendo mimi sije kusikia. Labda ningesikia labda anatoka gana fulani na babake fulani na babake fulani, hapo ningesema au huenda mama kweli ana hizo tabia. Lakini kitu ambacho sije kusikia moyo.
Basi Basi usijali mdogo wangu. Mimi nimekuelewa kwa kina sana. Ila tu kuhusiana na hili jambo, nitaomba kama endapo utasikia stori zozote, usisite kuniambia mdogo wangu.
Mimi nataka nikutoe wasiwasi. Mama mimi ndo niko naye hapa nyumbani muda wote. Unavyoniona hapa mimi si niko nyumbani muda wote. Mama ndo akiingia akitoka mimi niko naye. Ushanielewa dadangu? Na mme wako huko mlipo huko akiingia akitoka wewe ndo uko naye. Mimi tabia za mamangu mwenzangu hapa nyumbani nazijua, na yule ni mama yetu sisi, na mimi ninamtetea 100% kwa sababu ninajua mimi ndio mamangu na simu yake mimi muda wote niko naye. Huyo shemeji sio mtu wa kumpigia mama muda wote, labda vipi labda vipi.
Basi mimi naomba nikuombe kitu kimoja mdogo wangu, kwamba haya maneno yabaki tu kwa siri kwetu na hawa ambao wanazungumza kwa nje, ila mama usimwambie kwanza.
Ninachokipenda duniani kuwa naye karibu sana.
Mimi napenda.
Unajua kwamba kitu kimoja, yaani namuomba Mungu sana arudishe hizi siku ziwe nyuma kabisa, kwa sababu mapenzi unaonipa ni mapenzi mazuri sana. Afu niko na mdomo wako
Kijipepo hadi raha.
yani hadi alafu ngombe kitu, afu yule mwanao mwenzio kitandani ananiuzi, miguu yake imekaa hivi, utafikiri ndege atamia mayai.
Sijamfunza hilo si kwa nini jamani, hata sielewi.
Yaani bibi mzuri, yeye natamani awe mama yako, alafu ndo amekuzaa wewe.
Mtu jamani.
Yaani kizungumza. Alafu hizi mbi ujue sizitaki.
Hizo sasa tunazitoa.
Ukwambie kitu.
Bibi.
Ah, mama naye bana, yeye sikuwa nakutumbua chunusi.
We, jamani.
Mke wangu, ujue bana sisi na mama mkwe bana, tuna mambo yetu ya kizungu. Kaja hapa.
Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Hivyo ni mamangu kabisa ulionizaa? Au inawezekana ulinikuta labda mimi vichakani ukanichukua ukanitunza, ila sio mtoto wako ambao ulinitunza kwa miezi 9 ukavumilia nyakati zote na mimi. Na kama kweli mimi ni mtoto wako, kwa nini umeamua kutembea na mwanaume wangu? Umejisikiaje baada ya kushare kula muua na mimi binti yako? Uliona mimi nafaidi sana kwa yule mwanaume, si ndio?
Nisamehe mwanangu.
Uliona nafaidi sana, si ndio? Kwa hiki kitu ulichokifanya, ustahili kabisa kuishi kwenye hii dunia.
Mwanangu, mwanangu kisu. Mama, kisu. Nisamehe, sirudi tena.
Unajisikiaje hayo maumivu ambayo unayapata hapo?
Najisikia vibaya mwanangu, nisamehe.
Unajisikia vibaya?
Sirudi.
Unahisi mimi kuhusiana na mahusiano yangu ndani ya moyo wangu unajisikiaje?
Nisamehe mamangu. Sirudi tena mwanangu. Mama! Mwanangu kisu iko. Utaniua mamako.
Natamani sana nikufanye kitu chochote kile kama tukio ambalo umenifanyia. Lakini roho ya huruma inaniingia kwa sababu hata mimi nategemea kuwa mama bora wa familia.
Nisamehe mwanangu. Sirudi tena.
Lakini ili ni onyo langu la mwanzo na la mwisho. Kama endapo utaendelea kuwa na mahusiano na yule mwanaume wangu, nakiona hiki kisu
Sirudi.
hakitorudi tena cheupe kama hiki.
Sirudi mama.
Mama, mama, elewa mwanao unaniumiza sana. Unaniumiza mamangu. Naumia.
Yupo.
Dada vipi? Mbona uko kwenye hali kama hii?
Yaani mdogo wangu, hapa nilipo akili yangu imechoka kabisa kufikiri mpaka kuwaza. Natamani nilichokishuhudia ni bora ingekuwa ni ndoto, niamke tu ibaki kwa historia.
Kitu gani? Mama tena na Ruta.
Mume wangu, asante sana kwa sababu umezidi kumtoa mamangu uchafu katika uso wake, azidi kuwa soft. Mama, naona ulichokifanya kiko sahihi sana kwako. Unaweza mkaendelea.
Si mama umesababisha wewe. Nigeshe shati langu mimi niondoke. Nigeshe, umeona? Huyu. Nigeshe shati langu mimi niondoke.
Sasa nakusemaje kule? Kana kumwambiaje kule? Bwana lala bwana.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe sikiliza nikwambie. Ukitaka tuendane mimi na wewe, huyu mwanao tumuue. Mimi na kumwekea sumu afe. Mimi bora baki na wewe. Yaani wewe uko tayari mimi nimuue mwanao? Uko tayari? Eh?
Bora tuachane kuliko kuniuia mwanangu.
Nisikilize, nisikilize. Kwenye makabila huu ni mwiko tushauvuka. Mimi na wewe. Bora ule pale ule vipi nimuue, nimwekee sumu kwenye chakula afe, mapenzi yangu yabaki mimi na wewe. Naomba shati langu mimi niondoke.
Alafu nimeliweka mbali ile shati.
Si kwa chumbani nenda. Bwana, wewe mchanganya. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Naenda kumalizana naye huyu. Nikirudi hapa mapenzi yanaendelea. Yule bwege.
Nimejitia kelele nikasema ngoja niende kwa mama nikamsalimie. Nimefika pale nyumbani. Kama Mungu tu leo ilikuwa imefika siku yangu mimi kuweza kushuhudia maovu ya mama pamoja na Ruta. Ile nafika tu pale nyuma nikaushuhudia mwenyewe mamangu akiwa na Ruta. Tena mamangu akiwa amemlalia Ruta.
Lakini mambo mimi nishakwambiaga sana jamani. Eh? Si nilishakushauri sana kwamba mambo yanafanyika na yapo, na nilishakwambia kwamba epukana na Ruta wewe na mama.
Hata kama mama alikuwa anatafuta mtu wa saizi kama ya Ruta, angetafuta mwanaume mwingine, lakini sio mwanaume mimi mtoto wake. Mama ananiumiza.
Basi. Basi dada.
Yaani ya maumivu nilionayo naona tafadhali mtu ambaye anachomwa na kisu au mtu ambaye anachomwa na moto kuliko maumivu ya mapenzi ananifanyia mamangu.
Pole.
Basi dadangu.
Daviki. Daviki. Sasa unaenda wapi?
Yaani nimefurahi sana kwa kuolewa mwanangu. Roho yangu imeridhika kabisa. Ila mwanangu, unajua Ruta ameleta mwenyewe nyumbani na unampenda kwa dhati. Bila kumpenda nyumbani usingemleta.
Ndio mama.
Mimi nashukuru sana mwanangu. Ila ninachokuomba mwanangu, fuata malezi niliyokulea kwa mume. Yaani uliotoka naye hapa nyumbani yapeleke hivyo kwa mume. Naomba ikifika saa 11 asubuhi amka. Muandalie mume wako chai mezani, muamshe aende akaoge, ikiwezekana vimaji vya moto kama anatumia. Akishaoga ingia ndani, muandalie nguo kama kuna pasi, mnyoshe, mvalishe. Unajua wanaume anakuwaga nani, anaweza akavaa hivi kisikizo kikaja hapa. Naomba kaa muangalie, mvalishe visikizo vyake, kama na kitai chake mwenyewe mwekee na nini. Akitoka hapo mshike mkono, karibu mezani mume wangu, apate kifungua kinywa ili awahi kazini. Unajua si wanawake kile kile kimtindo chetu kibusu, si unajua? Hey!
Yaani kiukweli mama, hata mimi niseme tu mamangu asante kwa sababu hayo masomo hujaanza leo.
Ila mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja mamangu. Mimi ni binti yako mkubwa ambaye unanitegemea sana.
Naelewa
Na mimi ndo binti yako wa kwanza kwenda kuishi na mwanaume.
kabisa.
Kwa hiyo, kwa yale malezi yote ambayo mamangu umekuwa ukinilea tangu dogoni mpaka umri niliofikia huu, yote nimeyazingatia mamangu na maadili yote ulionifundisha mtoto wako. Lakini na pia kingine niseme mama, nakuahidi nitaenda kumheshimu mume wangu, nitampenda, nitamjali, nitamsikiliza. Na sivyo hivyo tu, lakini nitajitahidi pia kwenye kuyafanya yale yote mamangu alikuwa ananifundisha, hata ikiwezekana kwenye utundu.
Wewe. Najua utasahau.
Sasa mama, mimi naanzaje kusahau? Unajua wewe, mimi nakutegemea, ndio darasa langu kubwa katika hii dunia.
Sasa kumbe.
Yaani elimu yangu yote ya kumaliza chaki na peni darasani, lakini bado wewe ni mwalimu ambaye umewafunika walimu wote duniani na masomo yako, na hakika hata katika huu mtihani mamangu, mwanao unaenda kufaulu vizuri sana.
Nakuaminia.
Ila kikubwa tu mama, kikubwa dua zako.
Aha, hilo mwanangu, acha kabisa. Yaani mimi naomba dua usiku na mchana kutwa, naomba dua ili uishi vizuri kwenye ndoa yako.
Kweli.
Maasidi wote wakae pembeni, wene majicho mabaya. Najua mwanangu mtaani hapa.
Lakini mamangu, ni kweli ndoa ni baraka na ni furaha pia kwa familia, lakini kwenda kuanza kuishi mji wangu mwenyewe, mamangu sikuoni, upo tu nyumbani. Mama, inaniumiza.
Mwanangu, mimi mwenyewe nitakumisi, lakini wewe ukumbuke nimekuzaa wewe, itabidi na uende ukaongeze wenzio mwanangu. Sio utaka na mimi tu maisha mwanangu. Eh? Kuna wengi walikuwa wanalilia hizi ndoa hawajapata bahati. Lakini mwanangu umepata bahati hiyo. Hebu mshukuru Mwenyezi Mungu basi. Kwanza mimi mwenyewe niko lazi, usilie. Mimi mwenyewe kwanza niko lazi. Uende tu mwanangu. Yaani nafurahi kweli. Ukaishi tu mwanangu. Jamani, kwanza nipe mkono basi. Ai, jamani. Mwanangu, yaani mtoto wa kike anaenda kwanza maisha na mwenzie, na kiume naye anaenda kwanza na mwenzie. Mimi nashukuru Mungu mwanangu. Yaani umetoka wewe bado mwenzio. Na atatoka tu.
Asante mama, nashukuru kwa hili.
Ila msahau kuja kunitembelea, wewe mnanitembelea. Sikia?
Napenda sana mamangu.
Nakupenda pia mwanangu. Na mimi nakupenda mwanangu. Sikia? Haya, nashukuru mwanangu.
Mama, kwa nini ameamua kunilipiza kisasi kama
Ha, kinachokuliza mama? We, hapa kuna msiba mama. Kinachokuliza? Tumefiwa sisi hapa. Eh? Sasa basi wewe turubai. Ha, kinachokuliza? Hivi wewe huwezi kurahisisha mambo we?
Naomba nijibu swali lako. Mimi ni mkeo au mamangu ndo mkeo?
Mimi sio mume wako. Sema mume wetu ndani ya familia yenu. Mimi ni chakula bora ndani ya familia yenu.
Ruta, hivi kabisa unadiriki kabisa kuniambia maneno hayo? Hujui yule mimi ni mamangu ambaye amenileta duniani? Eh? Unajisikiaje? Mbona hujaweza kwenda kwa mama yako aliyokuleta duniani wewe? Yule si kama mama yako tu wewe. Eh? Ruta, yani wewe ilibidi uniumize kupitia wanawake wengine, sio kupitia mama yangu. Mama yangu kweli Ruta, mama yangu mzazi Ruta, mama yangu.
Wewe
Ah.
usiokijua, wewe mke wangu na mamako mke wangu. Mpo tu humu tu. Humu tu. Humu tu. Mnakang'aa.
Una haki ya kuongea chochote. Mamangu unamjua itu zaidi ndani alivyo. Mimi mwanao unanijua ndani ya itu.
Kwani mamako alitumwa mimi anipende? Bana pisha nikalale basi. Eh?
Mamako kautaka mwenzio hapa. Unakaa tu unalia. Eh? Wewe ukijua mkipo. We.
Mama, kwa nini umeamua kunilipiza kisasi kama hiki mtoto wako? Nashukuru mama, nashukuru kwa kunizalilisha binti yako. Nashukuru mama yangu, nashukuru. Asante mama, ubarikiwe mama. Mama ubarikiwe kwa ulilofanya mama.
Viki! Daviki, Daviki, unafanya nini mama? Mama, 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 mama yangu amka! Jamani! Mama, mama,